Hujambo na karibu. Tunaendelea na uchambuzi wa riwaya ya Nguu za Jadi. Leo tuko hapa tunaangalia mandhari na umuhimu wake. Kwa hivyo katika hii video tutaangalia umuhimu wa mandhari ya Ponda Mali. Swali linasema eleza umuhimu wa mandhari ya Ponda Mali. Eleza umuhimu wa mandhari ya Ponda Mali. Hoja ya kwanza, mandhari ya Ponda Mali yanaonyesha athari za ulevi ama yanaonyesha ulevi na athari zake, kwa sababu kuna walevi ambao walifika Ponda Mali kulewa, Mrima akiwemo. Kwa mfano utasema Mrima analewa kupindukia na kuisahau familia yake. Mrima alifika Ponda Mali kulewa, kwa hivyo yanaonyesha ulevi na athari zake. Pia utaongezea useme yanachangia katika kutowajibika. Kumbuka Mrima anafika Ponda Mali kulewa na baada ya kulewa anasahau familia yake, kwa hivyo hajawajibikia familia yake. Ndio tunaambiwa yanakuza kutowajibika. Mrima anakosa kuwajibika ama kuwajibikia mahitaji ya familia yake baada ya kufika Ponda Mali na kulewa. Mandhari ya Ponda Mali. Eleza umuhimu wa mandhari ya Ponda Mali. Na mandhari ya Ponda Mali pia yanaonyesha uozo katika jamii kwamba walevi wanalewa kupindukia, walevi wanalewa kupindukia, na yanakuza sifa ya Mrima kuwa ni mlevi. Mandhari ya Ponda Mali yanakuza sifa ya Mrima, yanatuonyesha kwamba Mrima ni mlevi. Yanakuza hapa utasema yanakuza sifa ya Mrima kuwa ni mlevi, yanakuza pia sifa ya Mrima kuwa ni asiyewajibika. Mrima hajawajibikia familia yake anapoenda Ponda Mali kulewa, kwa hivyo anaitelekeza. Na yanakuza sifa ya Mangwasha. Mandhari haya yanaonyesha kwamba Mangwasha ni mwajibikaji kwa sababu baada ya Mrima kwenda Ponda Mali kulewa, Mangwasha angewajibika kwa kwenda Ponda Mali kumfuata mumewe na kisha kumrudisha nyumbani. Pia yanakuza mbinu ambayo ni mbinu ya majazi. Neno Ponda Mali ni neno la kimajazi kwamba wateja wangefika pale kuponda mali, kwamba wangefika pale kununua pombe na wangenunua pombe kutumia pesa. Kwa hivyo walikuwa wanazitumia pesa zao vibaya, walikuwa wanaziponda. Umuhimu wa mandhari ya Ponda Mali yanaonyesha sifa ya Mrima kuwa ni mlevi, yanaonyesha sifa ya Mrima kuwa asiyewajibika, hangewajibika kwa sababu baada ya kulewa alitelekeza familia yake. Yanaonyesha kwamba kuna ulevi, samahani, kuna uozo katika jamii. Watu wengi katika jamii hushiriki katika ulevi akiwemo Mrima. Yanaonyesha kwamba Mrima hajawajibikia familia yake. Yanakuza sifa ya Mangwasha na yanakuza mbinu ya majazi.